Kwenye sera ya serikali naona iliwaweka pembeni wazee, tukaingiza makundi ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini mzee wa kiume yeye anafanyaje mazingira yake, na ndio mwajibikaji kwenye familia? Tukawaza kwamba labda tukianzisha vikundi vikundi mbalimbali, pengine serikali inaweza ikafanya nini kutuona ikatusaidia, kama kundi la wanaume ambalo litafanya nini, litakwenda kupata msaada huo, tukiwajumuisha na wakina mama ndani yake. Nalo tukaona tulilete kwa ajili ya kuweza kuzungumza, tuone tutafanyaje. Lakini jambo la tatu lingine likaja kwamba tunapokutana kwenye vikao, naweza nikasemea labda kwenye kikao pengine, sasa hivi tuna ugeni, tunaenda kwenye mwenge. Mwenge unapokuja, kundi la wazee huwa lina nafasi yake, linasogezwa pale kwa ajili ya kusikiliza au kwa ajili ya kutambulishwa pale. Sasa tuna changamoto moja, tunapofika mara nyingi sana, nadhani utaratibu huwa haupangwi vizuri, hatujajua, maana tumeshafanya karibu safari mbili tatu. Tukifika tunaona hatuna mtu wa kutupokea vizuri, atatupangia wapi, tutakaaje. Matokeo yake tunakuja kupata labda nafasi mbali sana.
Shukuru kupata nafasi ya kuja kuwasikiliza ili kuweza kusikia changamoto zao, lakini changamoto nyingi ambazo wameziwasilisha hapa tunazifahamu vizuri, na sera ya taifa ya wazee inaelekeza kwamba kila kata itakiwa kuwa na baraza la wazee, kila kata, na sofa mabaraza kama yale tunayo kwenye ngazi ya kata tayari, isipokuwa ufanyaji kazi wake pengine muda mwingine unakwamishwa kwa sababu ya ukosefu wa rasilimali za utekelezaji wa mipango yao. Zingine tunazifanyia kazi, lakini zile ambazo ziko nje ya uwezo wetu, bila shaka Mheshimiwa Mkuu, labda kupitia kamati yako unaweza kutoa maelekezo.
Na hili lingine ambalo mmelisema pengine kupata huduma kama mikopo, hili kwa sababu ni la kisera tutalichukua, na hata tukikutana siwezi kulijibia moja kwa moja kwa sababu ni swala ambalo liko kisera zaidi, ili tulipenyeze tuone. Unajua wakati inatengenezwa hiyo sera ilionekana kundi la wanawake, na actually ndio ukweli, na hasa hata kwenye jamii zetu hizi za Kisukuma, kumiliki mali ilikuwa ni changamoto. Ni mawazo mazuri kabisa, sisi tunayachukua, na ndio maana hata serikali imetengeneza sera ya kutaka wazee hata kwenye huduma za afya watibiwe, lakini wakifika kule waangaliwe, wasikalishwe kwenye mistari muda mrefu. Mambo mengine nimeyasema tangu nimekuja na ninaendelea kuyasema, yale sita choka ya ramli chonganishi zimepungua, lakini bado zipo. Lakini mtusaidie, ramli chonganishi hizo kwenye wilaya yetu hatuzitaki. Tuna wahitaji waganga wa tiba asilia, lakini tunataka ni wale ambao wanafanya kazi zao bila kuchonganisha watu. Tibu watu kwa dawa ulizonazo bila kuanza kuingiza mambo ambayo ni ya kishirikina. Kale uzee
Haupepeki.
Uzee na kuzeeka hufanyi nini? Haukwepeki. Ndio ukweli kwamba sisi hapa tunaweza tukajidai kwamba bado, lakini ndiko tunakoenda, na muda si mrefu. Hatukuwa hivi, tulitoka ngazi fulani, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwaheshimu wazee wa wilaya hii na kuwajali, na wakati wowote mimi huwa ninasema nyinyi mkiwa mna shida, ofisi yangu mimi iko wazi.